Ulimwenguni ya Java kufuatia maelewano yaliyoafikiwa kati ya Naibu Rais Rigathi Gachagua na kampuni hiyo katika taifa la Ubelgiji. Kwa mujibu wa mwafaka huo wa pamoja, kampuni ya Java imeahidi kununua kahawa kutoka kwa wakulima nchini Kenya kwa njia ya moja kwa moja kuanzia kwa tani 700.
Yes,
Hatua hiyo itawasaidia wakulima wa kiwango kidogo kuongeza mapato yao. Aidha, kampuni hiyo imeahidi kuwasaidia kina mama wakulima wa zao hilo pamoja na kuimarisha mashirika ya ustawi nchini. Naibu Rais yuko nchini Ubelgiji kwa ziara rasmi.
We are good. We are properly aligned. We will not have any issues. We have identified the Kenya Planters Coffee Cooperative Union, KPCU, as our vehicle to engage with you here in Belgium. It is a body that is owned a certain percentage by government in partnership with the farmers, so that the government can make sure the farmers are getting value for money. So we are willing to enter into serious discussions. We want to create a partnership, and we invite you to work with Kenya. What is happening here in Europe? The Kenyan coffee, because of its very high quality, is used for blending. We want the people of Belgium and Europe to have the original form, not the blended form. And it's available, and it's not expensive.